Tuliona kuwa kuna mashaka ya walevi, wazururaji na wazembe katika eneo letu. Tukajipanga, tukasema tuanzishe polisi jamii katika eneo letu la Bokwe. Tukaanzisha Bokwe polisi jamii, na ikaenea Bokwe, ikaenea Wete, ikaenea mkoa wa Kaskazini na ikaenea Tanzania nzima, lakini chanzo chake kilikuwa ni Bokwe. Kwa hivyo hayo yalikuwa ni mambo ambayo kama tukikaa vizuri tunaweza kufanya jambo lililokuwa ni zuri zaidi. Katika hilo sasa tulikaa tukafikiria tuna watoto mayatima katika shehia yetu ya Bokwe. Kwa hivyo hatua ya mwanzo ambayo tumefanya ni kufanya sensa ya mayatima walioko Bokwe, tukajua idadi yao na tukaratibu ni nini tuwafanyie angalau katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tunajua idadi ya mayatima walioko Bokwe na pia tunakushanya sadaka zao, tunakushanya sadaka na tunawapelekea kila inapofika kipindi kile cha Ramadhani. Kwa hivyo nalo hilo limeanza kuigwa na Kizimbani, wameshaanza kuiga Jadida, Limbani na sehemu nyingine. Sasa tukaona watoto wana matatizo. Tatizo kubwa la watoto walionalo, wanapenda sana kwenda skuli. Wakienda skuli hawana matatizo, lakini akirudi skuli sasa ukamwambia kwenda chuoni, hapo ni vuta nikuvute. Tena vuta nikuvute anaanzia nyumbani. Mtoto akienda skuli anapewa pesa nyumbani, anapewa nguo safi, anapewa kila kitu. Lakini mtoto huyo huyo katika nyumba ile ile akielekea kwenda chuoni anapewa nguo chafu, hafuatilii masomo yake, na mtoto hapendi kwenda chuoni. Kwa hivyo sisi tukaamua tuzae mpango ambao utawasaidia watoto waende chuoni kwa hiari zao na wakupende chuoni, ili hatimaye tupate kizazi ambacho ni kizazi bora. Tukaamua tuanze kuwakushanya walimu wa vyuo vya Qur'ani Bokwe. Kuna vyuo 11. Hatua ya mwanzo ambayo tumefanya, mheshimiwa, ni kuwataka walimu wa vyuo wa Bokwe wahakikishe kwa kila mwanafunzi wa Bokwe ni mwanafunzi wako. Hakuna kuwa huyu ni mwanafunzi wa chuo fulani, huyu ni mwanafunzi wa chuo fulani. Wawe wote ni wanafunzi, na wowote uweze kumsomesha na yoyote uweze kumuongoza. Tukaja hatua ya pili. Hatua ya pili ni kusimamia vijana wetu wasome vizuri. Tulichofanya sasa ni kuona kuwa watoto wenye waweze kuhifadhi Qur'ani kulingana na umri wao. Sio amehifadhi miaka 60 kama mie ajisifu amehifadhi Qur'ani, lakini mtoto akiwa mdogo aweze kuhifadhi Qur'ani zaidi. Kwa hivyo tulianza watoto wenye miaka 7 awe tayari amehifadhi juzuu moja, lakini akifika miaka 9 awe ameshahifadhi juzuu 2 mpaka 3. Akifika miaka 13 awe angalau amehifadhi juzuu 7. Twende kwa mfumo kama huu. Sasa katika kulifikia hili tulianza mwaka juzi wenyewe Bokwe, tukafanya hilo na tukafanikiwa. Lakini mwaka jana kulikuwa na mashindano ya wilaya ya Wete, tukasema vijana wetu wadogo tuwapeleke. Kilichojitokeza huko basi, wale vijana wetu wote waliotoka Bokwe ndio waliochukua nafasi nzuri katika maeneo ya juu. Kwa hivyo tuliona kwa hilo tumefanikiwa. Sasa katika kuliendeleza hili ni zuri, na katika kuliendeleza hili mazali ni zuri, nahitaji litunzwe. Tuwapeleke watoto chuoni kwa hiari na mtoto ende chuoni kwa kupenda. Sasa basi, katika kuwahifadhisha watoto Qur'ani, watakaofika hatua ya hapa ni wachache. Pengine waweza kafika wanafunzi watatu, wanafunzi wanne, wanafunzi watano mbele yetu. Lakini kabla ya kufika hapa, yule mwanafunzi mmoja anayetoka katika chuo kimoja tayari ameshashindana ndani ya chuo chake na wanafunzi 20. Kwa hivyo walikuwa mashindano wanafunzi 20 katika vyuo 11, tayari wanafunzi 200 wa Bokwe wameshahifadhi Qur'an. Kwa hivyo katika hafla yetu hii ya leo Tulikusudia kuambia umma walielewe hili, lakini umma wote ulioko hapa, wewe ndio kiongozi wa umma katika wilaya hii. Kwa hivyo kuambia watu 300,000 walioko katika wilaya hii na kukuambia wewe mmoja tu, message itakuwa imefika. Kwa hivyo katika hilo nilitakiwa nikukaribishe, lakini angalau nilikupa mwangaza kile ambacho tunakusudia.